E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa kama kawaida, sehemu pekee kabisa kuweza kuzipata stori za ma celebrities kibao kutoka Bongo na mastori kibao kutoka nje ya Tanzania. Kuna vitu vingi sana ambavyo hope kwamba umetamani kuweza kuzipata. So mimi nakutaka kusanulia kuhusiana na nini ambacho Diamond ameweza kukifanya, nini ambacho Harmonize ameweza kukifanya, nini ambacho bana msanii mkubwa kabisa kutokea Bongo yeye ameyabaluza. Mimi nakupatia hapa Chris Media 24 Vibe Nation kama kawa kama kawaida kuweza kupata taarifa zetu za kiburudani. Unaona, kisha una subscribe, kisha una turn on notification kwa ajili kuweza kupata taarifa zingine ambazo zinakuwa zinadondoka hapa kila siku, kila time, kila saa. Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24. E bwana, baada ya kufanya vizuri msanii Diamond Platnumz kupitia engo ya kimataifa zaidi kupitia shows ambazo amezifanya nje ya Tanzania Bongo, mfano kama London kwenye ukumbi wa Royal Albert pale London, pia ameua of course Marekani kwenye Summer Jam mwaka 2025 amefanya poa, pia amefanya Scotland kwa poa kinoma. So hii ni time ya Harmonize kupitia tamasha ambalo of course pengine ameweza kubuluza, anaenda kuburuza tena London. So kupitia IG Harmonize ametusanua kwamba mwezi wa 12 ataenda kufanya jambo kubwa kinoma kupitia of course ya show zake ambazo huenda akazifanya. Sasa hatujui pengine Harmonize kuna kitu gani ambacho amekitarget katika hiyo December, kitu gani ambacho aenda kukifanya huko London. Sasa ikumbuke pia Diamond ameua kinoma, so hii ni zamu ya Harmonize kwenda kufanya shows. Sasa swali limekuwa likibakia kwa mashabiki na wadau wa muziki, wanauliza vipi Konde Boy atafanya vile alivyofanya baba yake, atafanya vile ambavyo alifanya Simba la Masimba, ataua kinoma au vipi? Watu wameendelea kusubiri kupitia IG Insta story. Harmonize imeandika London see you December. Sasa hii inamaanisha nini? Tukutane kwenye sehemu ya comment kujua kwamba Harmonize itaenda kuburuza au itakuwaje. Mimi naitwa the one and only greatest of the all time, my code expensive presenter of the all time.